Kipande cha pili kinaendelea kumjibu ndugu yetu Msabato aliyesema kwamba Sabato ndio dini ya ukweli. Tumeona hapa kwenye mfumo wa dini zilizokuwepo na madhehebu, Sabato ilikuwa haipo. Huyu Ellen G. White hakuwepo, maana sio Mfarisayo, sio Sadukayo, sio Myahudi. Kwa hiyo tunaona ni dini ya uongo waziwazi kabisa hapo. Ni dini iliyoanzishwa Marekani. Na ushahidi tumeuona, watu baadhi walioanzisha tumewaona. Walioanzisha haya madhehebu tumeyaona hawa. Tumewaona hawa. Hawa hapa hawa. Wana jeshi hili hapa, wana majeshi yao. Na Uyahudi hauna jeshi. Dini ya Kiyahudi halina jeshi lolote kwanza lilianza. Zaidi ya serikali haina jeshi. Dhehebu la Mafarisayo wa Wayahudi hawana jeshi. Haya, hawa hapa waanzilishi wakina Ellen G. White na hao wengine. Hawa hapa. Umeona, hawa ndio waanzilishi na wote ni watu wa Ulaya, ni wazungu, sio Wayahudi, ni watu wa Kimarekani. Kwa hiyo tumeona hawa watu hawahusiki na maandiko yoyote. Na wana kiongozi mwanamke. Ellen G. White naye pia ana uongozi katika dini ya Kisabato, wa Adventista wa Sabato. Kwa kwenye utolati hakuna mwanamke kiongozi. Haya, tunarudi sasa kwenye majibu sahihi. Kwa hiyo ndugu yangu, tunaanza sasa hapa. Kwanza, Sabato siku ya saba sio siku ya kuabudu. Siku ya saba Jumamosi sio siku ya kuabudu. Wala Jumapili sio siku ya kuabudu kwenye Agano la Kale. Maana Wasabato wanatumia Agano la Kale, tutayatumia leo hapa. Tuone je, anafanya kazi? Haya. Tunaanzia hapa kwenye Kutoka 12:16. Kutoka 12. Kutoka 12:16. Inasema, nimesema kwanza, Sabato sio siku ya kuabudu wala sio siku ya kufanya utumishi. Inasema, tuanzie Kutoka 12:15. Inasema, mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate usiochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya saba, nafsi hiyo itakataliwa mbali na Israeli. Sio Waisraeli, Waadventista wa Sabato sio Waisraeli. 16, siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu. Siku ya kwanza, siku ya Jumapili, kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu. Hatujai kuona siku ya kwanza wamekusanyika wa Sabato, na siku ya saba ambao ni Jumamosi kutakuwa kusanyiko takatifu, haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo. Kuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu ifanyike kwenu. Haya, ukija kuangalia siku ya saba ni siku ya mapumziko, ni kula tu. Leo wa Sabato wanafanya ibada, ni nani aliwaambia na ni andiko gani wanatumia? Kwa hiyo tunaona kabisa watu wa kwanza wasiojua maandiko na wanaoharibu Biblia ni Wasabato, kwa sababu hata matumizi ya maandiko hawayajui. Haya, 16:28 inasema, Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato, kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili, siku ya Jumamosi na Jumapili. Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato, kwa sababu hii. Kwa hii Sabato wao wameifanya dini. Wa Sabato wameifanya Sabato ndio dini, dini ya Sabato. Vitu vya ajabu sana. Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake. Mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Wao siku ya saba, wewe uliosema Sabato ndio dini ya ukweli. Siku ya saba unakuta wako wapi? Siku ya saba unakuta wako barabarani wanatembea. Wameshika Biblia, wameshika simu, wamepanda daladala, wanaenda kuabudu. Sasa haya ni maagizo ya wapi sasa? Ni kitabu gani kinaagiza haya mambo? Mbona tunaona kabisa hamna kitu chochote kinafanyika? Ni waasi. Hawa wa Sabato sasa ukija kwenye 31:2 inasema, Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kuijua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasai ninyi.
Basi mtaishika hiyo sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayeitia unajisi hakika yake atauawa. Kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi yake itakataliwa mbali na watu wake. Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo ya sabato, hakika yake atauawa. Hapa ni siku ya kustarehe kwa Bwana, haitafanywa kazi yoyote. Kustarehe ni kutembea, kustarehe ni kwenda kuabudu. Sio siku ya kuabudu, ni siku ya kustarehe. Wala wa sabato wala kwenye Torati hamna sehemu iliyosema leo ni siku ya kumwabudu Bwana. Hivi jinsi walivyokuwa wanafanya, alikuwa anakuwa kuhani anakaa kwenye hekalu. Aliyefanya kosa alikuwa anaenda kuonana na kuhani kule, wanaongea, kuna maji ananyweshwa, kama anakosa nakufa, kama anakosa narudi. Na kama ni sadaka, wewe unaenda na unachinja mnyama wako, unaenda na mnyama wako akiwa mzima, unampa kuhani, anamchinja pale nje ya mlango, ile sadaka anaipeleka ndani, anaiunguza moto. Ikikubaliwa utasamehewa, usipokubaliwa usamehewi. Hiyo ndio ibada yao. Hakuna nchi nyingine ibada kama wanaofanya Wasabato leo, hakuna kitu hicho. Na andiko hilo halipo. Ushahidi kama hivi ulivyoona umetoka. Ukienda kwenye 35:1 inasema, Musa akaukutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli, kipindi hicho Wasabato hawapo, na kuambia, maneno aliyonihusia Bwana ni haya, kwamba muyafanye. Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Ukija kuangalia ile andiko, Wasabato wa sasa hivi wa huku wa Marekani wana mahospitali. Je, siku ya sabato na mahospitali yao au mwanamke wao hatojifungua? Au mtoto wao wa sabato, mtoto wao amefikisha siku ya 8 na atakuwa tahiriwa, ni siku ya sabato, hata tahiriwa? Vitu vya ovyo sana ise. Yaani kuna imani zingine mpaka zinakera ukizisoma. Mtu akifanya kazi siku ya saba, wana uwezo wa kumuua huyo mtu ili waondoe unajisi kwenye nchi yao. Maana hapa sio nchi yao. Wasabato hapa sio kwao. Wasabato hapa Tanzania sio kwao. Maana kama ni kwao itakuwa taifa la Israeli ambao ndio yenye sheria hizo. Lakini sisi hapa tunatembea katika sheria za Bwana na watu wenye wa miungu mingine, lakini sisi tunatembea katika sheria ya Yesu Kristo. Hatutembei katika sheria za kisabato. Haya. Hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya sabato. Kwa hiyo hawawashi moto katika siku ya sabato, wanafanya makambi. Sasa haya mafundisho ni mafundisho ya Yesu ambayo utasoma haya maandiko halafu uende kwa Yesu. Si vitu viwili tofauti? Ndiyo, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunaona Sabato wanajichanganya. Tuangalie sehemu ya tatu ya mwisho kabisa.